Naam, hello doctor, nilikuwa na mimba nikaitoa, mimba ilitoka 25th January. Akableed siku 3, anasema hivyo. Anasema alipima baadaye ikaonyesha bado iko na mimba, akawa anatokwa na uchafu kwenye uke. Sasa yuauliza kama mimba ilitoka ama haikutoka. Now, the first thing yafaa ujue ni kuwa mimba ikishatoka, ukienda kupima kama umetoa mimba leo, ukienda kupima kutumia strip, itakuonyesha kuwa ile mimba bado ipo. Na especially, na nasema especially kwa sababu kuna situations mbili hapa. Ikiwa mimba ilitoka yenyewe, results zinaweza kuwa tofauti, lakini kama ulimeza madawa ukatoa mimba, results zitakuonyesha kuwa bado ile mimba iko. Na hii inatokana na kuwa mara nyingi mimba ikiwa inatoka yenyewe, mwili wako huweza kutambua ile mimba imeharibika. Kwa hivyo siku 5, 4 or sometimes even a week before ile mimba itoke, utaanza kuona kuwa dalili za mimba zinaanza kuisha, na kwa sababu zile homoni zinarudi katika viwango vyake, na hivyo mimba ikishatoka ukipima itakuonyesha kuwa hauna mimba. Lakini tuseme umemeza tembe na ukatoa mimba, mimba itatoka tuseme leo, utableed leo, kesho damu itatoka, labda kesho kutwa itakuwa imekata. Lakini ukipima baada ya siku 2 utapata kuwa inakuonyesha bado ile mimba ipo. Na hii inatokana na kuwa mara nyingi ile homoni ambayo inahusiana na mimba inaitwa HCG, Human Chorionic Gonadotrophic Hormone, huwa inachukua muda kidogo ndo vile viwango vyake viweze kurudi chini kabisa ambapo haiwezi kuwa detected. Kwa hivyo the thing is this, ikiwa umetoa mimba leo, ukienda kupima kutumia strip itakuonyesha kuwa ile mimba bado ipo, lakini siku zinaposonga, tuseme wiki moja, wiki mbili, ukija kupima itakuonyesha kuwa mimba haipo. Katika ile conversation I think tuliendelea kidogo kuzungumza, akasema anasikia uchungu kwenye tumbo, tumbo lina maji mengi na kadhalika. Now, ikiwa umetizama video yangu ambayo nilieleza kuhusu dalili ambazo zinaashiria kuwa mimba haijatoka yote, na kuna link pale juu, kama hujatazama bonyeza ile link pale juu uione ile video. Niliweza kugusia kuwa ikiwa mimba haijatoka yote utapata kuwa unahisi maumivu makali sana kwenye tumbo, na hii inaweza ashiria vitu vingi. Inaweza ashiria infections, inaweza ashiria mimba haikutoka yote, kwa hivyo sehemu kubwa ile mimba labda bado iko kwenye tumbo, na the result ni kuwa inaweza kusababishia matatizo makubwa sana. Kwa hivyo ikiwa kulingana na maelezo ya huyu binti kuwa bado anahisi maumivu makali kwenye tumbo, anahisi kama tumbo limejaa, anahisi dalili za mimba, mimi nitakusihi kitu kimoja, tembelea hospitalini. Na ukitembelea hospitalini utaelekezwa ufanye kipimo cha ultrasound. Now, wakati mwingine mimi huwahurumia sana baadhi ya watu ambao huwa wananitumia message hapa, na hii inatokana na kuwa mara nyingine mtu ana present situation kama hii. Angekuwa yuko huku Kenya labda ningemwambia nenda kafanya ultrasound alete results nione, lakini yuko Tanzania ama yuko Burundi. Kwa hivyo mimi siwezi kumsaidia. Kitu ambacho naweza kuambia tu, nenda hospitalini, na labda pia niweze kukupatia maelezo ya hali yako ili uweze kuelewa. Lakini binti huyu, kama unanitazama, nitakusihi nenda hospitalini na as soon as possible, ili uweze kufanya kama ni ultrasound na tuweze kujua kama ile mimba ilitoka. Kama haikutoka yote, utaweza kusafishwa. And that brings me to this point. Importance ya kusafishwa baada ya mimba kutoka ni kuwa inatoa zile chembechembe ambazo zitakuwa zimebaki katika uke wako. Kwa hivyo ni muhimu sana mimba ikitoka uweze kutembelea hospitalini, uweze kusafishwa ili zile chembechembe za ile mimba iliyobaki ziweze kutolewa.